Huyo kwa mlango wangu tena saa hii.
Mjomba, ni mimi, ni mimi.
Wewe nani?
Kuja, kuja hivi.
Wewe nani?
Si ni mimi jamaa wa kawaida tu.
Wa kawaida unatoka wapi?
Jamaa wa nyumbani, jamaa wa Ingo, natoka hapa kwa nyumba kutulia.
Wa mtu wa Ingo?
Eh, mtu wa Ingo.
Wacha nikuje kama ni mtu wa Ingo.
Eh, semaje baba?
Ah, ni aje?
Poa poa.
Kumbe ni wewe.
Eh. Sasa nilikuwa nimekuja bana uniongezee unga hapa.
Sasa leo umekuja na nini? Unga yenye nilikupea jana ndio umekuja nikuongezee. Si jana ilikuwa imejaa?
Eh, lakini lionja tu kidogo.
Ulionja kidogo umeleta hizi ndio?
Eh.
Sasa wewe uko na mashtaka mingi sana.
Gani?
Last week ulikuja ukaomba sukari.
Eh.
Ulikuwa na wageni wawili, si ndio?
Eh.
Nikupea vijiko ngapi?
Mbili.
Mbili. Hiyo ni ya wageni, wewe peke yako kunywa maji mo.
Moja.
Juzi Monday ukakuja kuomba majani. Au uko na majani?
Eh. Mm.
Nilipita kwako na kunywanga maji moto kama chai, si ndio?
Eh.
Nikakupea majani, si ndio? Jana tu ndio umekuja chumvi. Jana tu chumvi tu unataka uweke kwa sukuma.
Lakini sasa we ni jamaa wa nyumbani, we ni mtu wa Ingo. Sasa unataka niombe nani huko hivi?
Mimi ni mtu wa Ingo, sikatai.
Eh.
Umeona? Mimi kwa mtu wa Ingo siwezi kataa. Lakini hasa town kila kitu ni pesa. Kila kitu ni pesa.
Ni pesa. Eh.
Wewe kama tulitoka na wewe Ingo, sasa atunakuja kuomba kila kitu.
Eh.
Umeomba sukari, umeomba chumvi. Unga nikupea jana kama imejaa, si ndio?
Eh.
Unakuja na kikombe moja unanirudishia unga ama unakuja kuomba ingine?
Nakuja kuomba ya jana nilionja tu.
Ulionja tu, si ndio?
Eh.
Sasa town ulikuja kuonja unga ama kukula unga town?
Ah, town unajua sina kazi na wameniambia serikali nipee kazi but hawajanipea.
Sasa wacha nikupea advice mzuri.
Eh. Eh.
Wewe chumvi ikiisha, mimi sitaki nikuone tena kwa mlango ya.
Eh. Eh.
Umenizoea sana. Chumvi ikiisha, tafuta shilingi 5 enda ununue chumvi ulambe.
Sasa mimi ndaomba nani?
Sukari ikiisha, hakuna, si lazima uniombe bwana.
Eh.
Hii town kila kitu ni pesa, sawa? Sukari ikiisha, tafuta kazi, uende ununue sukari.
Sawa.
Unga ikiisha, enda ununue mahindi usiage. Nimeona ukiendelea hivi, kesho utakuja tena uniombe bibi yangu.
Mm.
Mimi sitaki maneno yako.
Eh, mimi sitaki bibi yako.
Sitaki maneno yako mimi bwana.
Bibi yako hajaweza.
Kama ni wewe acha ikae.
Mimi sitaki bibi yako.
Omba omba kila siku.
Sup, they call me Kenyan bloco boy mkali wow, and I'm chilling out with Mluya Jeuri. Bana, wewe ndo Mluya Jeuri.
Yes, I'm the one, the legit, the premium, the one and only Mluya Jeuri.
Wazi wazi, tumekuwa tukikusikia sana Mluya Jeuri. Now Mluya Jeuri, tell us more about your embarrassing moment in your life.
Before I can tell you more about my embarrassing story, first of all, you have heard my names.
Yeah, Mluya Jeuri.
I have so much many names.
Mm.
I also am also known as Mluya Jeuri bila kiburi na sijisifu, aka Daktari wa Ugali Nyama, Traffic Police wa Karimoshi, the man who killed a dead lion, and none other than the one and only I am the Mluya Jeuri.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Okay, now tell us more about your embarrassing moment in your life.
My embarrassing moment before I can start, if I can remember, it was on the year 2008.
Yeah.
That was when my first embarrassing moment occurred in my life. I went to the toilet. As you know, many of my audience can't hear English very well. I can speak in Kiswahili.
Okay.
Sasa niliingia kwa choo, bahati mbaya ama bahati mzuri, sikujua kama choo iko na maji. Si mnajua zile choo za kuflash hizo.
Kabisa.
Sikujua kama ziko na maji. Mimi nikaingia bana, nilikuwa nimekazwa na tumbo sana bana, nimekula mikombero, nimekula mapera, nimekoroka mayai, nimekula, nimekunywa paka unga na uji yote pamoja. Sasa mimi kuingia kwa choo hivi, unajua sasa huko nje watu walikuwa wamengojea sana. Kando na watu kungojea, tuseme tu watu.